Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ndugu mtazamaji, leo nimekuja kumtembelea nyanya yetu hapa, nyanya mwenye umri wa miaka 78. Bila shaka iwapo umefuatilia video zangu kutokea mwanzo, itakuwa nyanya huyu si mgeni katika macho yenu. Na alhamdulillah, baada ya kuwa amenieleza kwamba ana tabu ya upande wa chakula, shida, tabu kupata chakula, niliongea na mama mmoja ambao kwamba yuko Omani ikiwa sijakosea, na alhamdulillah akanitumia mapeni ili nimfanyie ration huyu mama. Na alhamdulillah leo nimepata wepesi na sahali kumletea mchele kilo 25, bandali ya unga wa ngano, bandali ya unga wa sima, mafuta, sukari, majani, samli, omo ya kufulia, sabuni ya kuogea na vitu vingine pia, chumvi na alikadhalika vitu vingine. Kabla mimi sijaongea, mama huyu narudia tena kuambia ana miaka 78 na binti yake ni huyu ambao kwamba yuko pembezoni mwake. Pia yeye Allah amempatia mtihani, ana ugonjwa wa kifafa. Lakini alhamdulillah, wamama wenye huruma na Allah aliwajalia wako na pesa, wakielezwa hali kama hizi wanakuwa wepesi kuwajali nyanya zetu kama hawa. Sitamaliza ya kuongea yale niliyokusudia. Kwanza nitaomba nyanya huyu na binti wake wachangie na wapeane shukrani, kisha nitaongea yale niliyokusudia. Naam nyanya.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Mimi nakaa na mama yangu mwenye miaka 78. Ile shida niko naye ni ugonjwa wa kifafa, anaye na yeye ni nyanya ambaye hana mtu mwingine wa kumsaidia. Kile tumeletewa alhamdulillah, tumepata, tunashukuru Mwenyezi Mungu atalipa jaza yao na wao. Asanteni sana, alhamdulillahi rabbil alamin. Mungu atawaongezea tena, tumeshukuru inshallah.
Mashaallah, wamefurahi hawa ambao kwamba tumewafikishia hii amana, na bila shaka yule ambao kwamba ametoa amana yake ikafikishwa kwa hawa, na yeye Allah atamfurahisha hapa duniani na kesho akhira.
Mashaallah.
Allah tabaraka wa taala katika hadithi al-Qudusi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allah anamwambia mja wake siku ya Kiyama, mimi nilikuwa na njaa na wewe hukunilisha. Mja atashangaa na kusema, vipi ewe Mola wangu, wewe utakuwa na njaa na wewe ndo Mola mlezi wa viumbe vyote? Anasema ya kuwa Allah atasema, mja wangu fulani alikuwa na njaa na wewe hukwenda kumlisha. Wallahi hili ni jambo ambalo kwamba Allah tabaraka wa taala analipenda. Alhamdulillah, nyanya yetu pamoja na dada yetu tumeweza kuwafanyia ration ambayo kwamba itawapeleka hadi baada ya Ramadhani, pia watakuwa wao hawana shida ya iftari biidhnillah. Kikubwa ni kuambia ya kuwa furaha pekee ambayo kwamba tutaipata hapa duniani na kesho akhera ni pale sisi tutakuwa ni sababu ya kuwafurahisha wengine. Na waja wema wamesifiwa katika kitabu cha Allah kwamba wao wana sifa ya kulisha wanyonge, maskini, mayatima na wajane. Wayutimuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Waja wema ni wale ambao kwamba wanawalisha watu chakula kwa mapenzi yao, maskini, mtumwa, mtekanyara na yatima pia. Na pia huyu mama ni mzee sana, miaka 78, na binti yake ana ugonjwa wa kifafa. Isitoshe pia wako na watoto mayatima ambao kwamba baba yao ameshafariki. Wallahi ni ihsani kubwa. Umefanya ihsan kwa nyanya mwenye miaka mingi, na biidhnillah atakuombea dua. Na umefanya ihsan kwa dada yetu mwenye ugonjwa wa kifafa, na pia umefanya ihsan kwa watoto mayatima ambao kwamba ni hohehahe. Wallahi tunapeana shukrani wale wote ambao kwamba wao wanasaidia sehemu yoyote watasikia kwamba kunahitajika usaidizi. Hawatujui na hawajui wale ambao kwamba wanafikishiwa usaidizi, lakini Allah tabaraka wa taala anatujua sisi, na Allah tabaraka wa taala anakujua wewe unaochangia chochote, na biidhnillah Allah atakulipa hapa duniani na kesho akhera. Tunamwambia mama yetu ambao kwamba ameweza kutoa sadaka hii, Allah akiwapatia uhai hawa wakaishi na wakafunga na wakafuturia na chakula walichowapatia, basi wewe utahesabika pia umefunga zaidi, hata kama utatangulia mbele za haki.
Lakini utahesabika wewe umefunga saumu hii, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema yoyote atakayemfuturisha mtu aliyofunga basi yuko na ujira wa yule aliyofunga, atapata ujira kama ule, atapunguziwa yule aliyofunga, wala utapunguziwa wewe uliomfuturisha, bali nyote wewe utapewa ujira wa yule aliyofunga na yeye pia atapata ujira wake. Naombeni tujibidisheni kuwasaidia wamama wanyonge, maskini, wajane na wenye mayatima. Ramadhani ndio hii inaingia, ili na wao wakiwa wanafunga wajue jioni watafuturu nini. Wengi wanafunga lakini jioni hawajui ni kitu gani watakitia mdomoni. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.